Unahisi ilikuwa ni rahisi kupata ushindi?
Jina langu ni Princely Glorious, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ona Stories Group. Na katika tuzo hizi za ubunifu tumeibuka kidedea. Mimi pamoja na mimi kwangu naona ni tuzo yangu na ya kampuni yangu, pamoja na kwamba jina limetajwa la kangu. Sijui kuhusu urahisi wa tuzo yenyewe. Mimi nilifahamu tu kwamba hata nimekuwa nominated siku za karibuni tu, lakini kitu kikubwa ambacho ninaona ni cha muhimu ni namna tuzo hizi pamoja na juhudi nyingine kama hizi zinavyojaribu kufanya ubunifu na sekta ya ubunifu kuonekana kama industry, kuona kwamba kuna soko, kuona kwamba kuna namna ambayo vijana wa Kitanzania wanaweza kujitengenezea mapato, wanaweza kuunda vitu ambavyo vikawaingizia fedha pamoja na kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo ninachotamani kionekane sio tu kwamba tumeshinda tuzo au tumeibuka kidedea, bali ni kwamba the creative economy, the creative industries ni vitu ambavyo vijana wanaweza kujikita navyo na kuweza kujitengezea kipato pamoja na kufanya taifa letu kwenda mbele. Ninapendaga kusema kwamba kati ya sekta ambazo zinaweza kuwanyonya vijana wengi, tunalalamika kwamba hakuna ajira, tunalalamika kwamba sijui kuna matatizo ya kiuchumi na kadhalika. Ninajua kwamba kwa mfano agriculture ni sehemu moja ambayo inaweza ikawanyonya na kuwabeba vijana wengi, lakini sekta ya ubunifu ni sekta ambayo kwa Kiingereza wanasema ni permissionless, haihitaji kupewa ruhusa na mtu mwingine kufanya. Ubunifu haupewi ruhusa. Unaweza wewe ukafanyaje, ukaamua leo kwamba nitaunda kitu fulani, nitatengeneza kitu fulani, nitaumba. Mungu mwenyewe anasema ametuumba katika sura ya kufanana naye, na yeye ni muumbaji. Kwa hiyo ubunifu ni kuchukua sehemu hiyo ya uumbaji ambao Mungu ametuwekea, na ninawasihi vijana wengi wengine wa Kitanzania waingie katika sekta hii. Kuna kipato, kuna tuzo kama hizi, kuna mambo mengine mengi tu ambayo tunaweza tukajipatia.
Nashukuru sana Mheshimiwa.